Sasa tugeukie katika kile kipengele cha takwimu za wiki na tutajikita zaidi katika mchezo wa CECAFA ambao unaendelea pale nchini Rwanda. Yes. Tutaangalia takwimu za wiki CECAFA Kagame Cup kwa mwaka huu 2026 mpaka leo Julai 29. Kwa hiyo takwimu tunaangalia leo kurudi nyuma. Wiki ina siku ngapi? Kwa hiyo tunarudi nyuma siku 6 na leo ikiwa ni siku ya 7. Jumla ya mashindano, mechi ambazo zimeshachezwa tayari Kagame Cup ni mechi 10. Magoli yaliyofungwa ni magoli 24. Wastani wa magoli kwa kila mechi ni magoli 2.4. Magoli kipindi cha kwanza ni magoli 13 sawa na asilimia 54. Yaani hapa tunazungumzia jumla na magoli katika kipindi cha pili yaliyofungwa ni 11 sawa na asilimia 46. Mchezaji bora wa wiki ni Henry David kutoka Singida Black Stars. Tanzania nchi yangu. Tanzania nchi yangu, wewe kweli nakupenda. Mungu ibariki Singida Black Stars. Kuna mtu jana aliniambia hivi, unajua kwamba Singida ni Yanga B? Jamani. Nikaambia nipe uthibitisho. No research, no right to say. Okay, mchezaji bora wa wiki ni Henry David kutoka Singida Black Stars. Alifunga mabao mawili. Aliongoza Singida kuibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Mogadishu City. Alionyesha utulivu mkubwa mbele ya lango na alikuwa tishio muda wote. Henry David, na kusalimia. Wafungaji bora kwa wiki hii CECAFA Kagame Cup top scores, mchezaji anayekwenda kwa jina la Faruk Mia anaichezea klabu ya Vipers Sports Club amefunga magoli mawili. Ni mchezaji bora huyu, akifuatiwa na Henry David kutoka Singida Black Stars naye akiwa amefunga magoli mawili. Yes, aliyeshika nafasi ya tatu anakwenda kwa jina la Matthew Tegisi kutoka Singida Black Stars naye amefunga magoli mawili. Na aliyeshika nafasi ya nne ni Djibri Ouattara kutoka APR FC akiwa amefunga mabao mawili. Lakini si mnaona, hata nyie mmeona kuna Singida wa Singida wawili hapo wametoka. I mean Tanzania tumewatoa wawili hapo. Tuko vizuri. Hongereni sana Singida, mmejua kutuheshimisha. Mimi nawapenda sana. Timu iliyovutia zaidi wiki hii ni Singida Black Stars. Kuna siku bwana Singida hapa jamani, nimewasifia nikasema Singida jamani, jana sasa katika sala zangu nasema Singida msije kuniangusha jamani. Mimi nawasifia nyie, ni timu nzuri, ni timu kuu, ni timu nzuri japo hamna jina kubwa sana, hampo juu, lakini mkipewa nafasi ya kushinda, uwezo wa kushinda mnao. Sasa msimu huu nataka Singida wawashangaze wale walioweka ngome pale juu, wale zile timu mbili zile. Singida natamani ipindue kabisa meza. Yaani ukizungumzia timu kubwa Tanzania unazungumzia Singida Black Stars. Okay, timu iliyovutia wiki hii ni Singida Black Stars. Ehe, ushindi mkubwa walioupata Singida ni wa bao 4-1 dhidi ya Mogadishu City. Walirudi kutoka nyuma baada ya kufungwa bao la mapema na ushambuliaji wao ulikuwa wa kasi na wenye umakini mkubwa. Unajua kitu kingine ambacho labda kilifanya Mogadishu City walikuwa wanawachukulia poa Singida, wanaona kama kule walifungwa, we can do the same. Wakapambana wenyewe, walivyopata goli la kwanza wakaona hawa tunawaweza. Singida wakaambia tulia, ngoja tuoneshe, msituchukulie poa. Shamila anasema utampa zawadi gani? Utampa zawadi gani? Momanyi dada. Hey. Shamila jamani, nitamwombea kwa Mungu. Huyu anasema habari za mjengoni, Yanga ya msajili nani?
Anaitwa Mkapa. Okay, Juma anasema watafute ligi nyingine, Yanga Africa hoye. Yanga kwa kweli mi mwenyewe mnanitisha, mnajua. Yanga inataka iwe tishio si Tanzania tu bali Afrika. Okay, tukiangalia mechi bora ya wiki, mechi bora ya wiki ni Singida Black Stars pamoja na Mogadishu City. Kwa sababu gani hii ni mechi bora ya wiki? Sorry. Jamani, nani huyu anataka nishindwe kuongea? Nani huyu? Acha ni tushangilie bwana. Tushangilie Singida. Shamila anasema msalimie Tadei, jana kala nyota, mpe pole. Okay. Aya, Tadei unapewa pole jamani.
Mambo.
Angel anasema usinitishie mamangu, njoo kwenye raha timu kwenye raha timu ya wananchi. Asante sana msichana wangu, nashukuru sana. Timu ya raha wenyewe wanakuambia ni ya wananchi. Okay, mechi bora ya wiki ni mechi kati ya Singida Black Stars na Mogadishu ambapo Singida walifunga magoli 4 kwa 1. Sababu kubwa zilizofanya hii iwe ni mechi bora ya wiki ni magoli 5. Yes, ni mechi ambayo ina magoli mengi ya kufunga. Ina magoli 5. Ni mechi moja hiyo ina magoli 5 na mabadiliko ya mchezo baada ya bao la mapema. Ila lakini hata nyie simeona katika mchezo, yani timu moja ikishafunga lile bao la mapema kabisa, yani ndani ya zile dakika 10 15 mpira huo unachangamka vizuri. Yani wao waliofunga bao la mapema wanataka kuendelea kuonesha kwamba sisi ni wababe, lazima tushinde, na wale timu pinzani hawataki kuondoka kinyonge, wanasema mapema namna hii lazima tufanye mabadiliko. Sababu nyingine iliyofanya Singida na Mogadishu kuwa mechi bora ya wiki ni ushambuliaji wa kuvutia wa Singida, na mashabiki walishuhudia mchezo wenye kasi na nafasi nyingi. Right? Bao lililovutia wiki hii ni bao la Farouk Mia kutoka klabu ya Vipers Sports Club, bao la mpira wa adhabu free kick dhidi ya CF Guard Republican lililoonyesha ubora wa kupiga mipira iliyokufa. Okay. Vincent anasema tunawasikiliza vizuri huku Zambia, Lusaka. Asante sana Vincent kutoka Zambia. Asisti bora kwa takwimu zilizopo hadi sasa, waandaaji hawajatoa orodha rasmi ya assist leaders wa mashindano. Rekodi zilizochapishwa zinahusisha zaidi wafungaji, matokeo na msimamo wa makundi. Kwa hiyo wakiweka taarifa rasmi za asisti bora, basi usitie shaka mimi ni nani, lazima nikusogezee habari. Safu bora ya ulinzi ni Vipers Sports Club. Hawa wamecheza mechi 2, magoli ya kufunga ni 4, magoli ya kufungwa ni 0 na clean sheet ni 2. Msimamo wa timu bora hadi sasa wanaoshikilia hapa juu kabisa ni Vipers Sports Club, wao wana pointi 6. Walioshika namba 2 ni Jamusi Sports Club wakiwa na pointi 4 hadi sasa. Jamani, mkumbuke michezo bado inaendelea. Maana kuna watu hawachelewi wanakuja kuniattack bure. Okay, namba 3 ni Gor Mahia wana pointi 3. Pointi 3 hapa zipo nyingi nyingi. Kwa hiyo namba 3 hapo tunawaweka hao. Unajua ile kwamba umeshika nafasi ya kwanza alafu mkagongana wawili alama zinalingana mnaekewa pointi pointi. Kwa hiyo namba 3 hapa zipo timu 5. Hey, kuna Gor Mahia wana pointi 3, Al Hilal Omdurman wana pointi 3, Rayon Sports wana pointi 3, Singida Black Stars wana pointi 3, APR FC wana pointi 3. Halafu walioshika mkia huku chini ni Simba Sports Club wakiwa na pointi 2, sare 2, hakuna bao la kufunga wala kufungwa.
Wao wametoka mechi zote tu, wanasema yani liwalo na liwe, hatujapata goli na haturuhusu goli liingie. Kivutio cha wiki ni Singida Black Stars, ndio timu iliyosisimua zaidi kwa ushindi wa mabao 4 na uwezo wa kubadili matokeo baada ya kufungwa mapema. Hii inatuthibitishia kwamba kutangulia si kufika. Yaani hata kama wote mnapita njia hiyo hiyo, unaweza ukatangulia alafu lolote likakupata njiani na usifike kwa wakati, mwingine akatoka kwa kuchelewa na akafika kabla yako. Maisha haya. Simba Sports Club imeonyesha uimara wa kujilinda, haijafungwa bao lolote, lakini changamoto kubwa imekuwa ukosefu wa makali ya ushambuliaji, kwani bado haijafunga bao katika mechi mbili. Yaani kingine ambacho mi nadhani kinawasumbua Simba ni kwamba hawa tayari wanajua wao huwa wanakaa kileleni. Kwa hiyo wanaona ni kuliko tufungwe ni bora tu tujilinde, yani tusifunge bao lakini tusiruhusu bao liingie. Jamani, Simba tunatarajia mkicheza tena mechi nyingine kwa kweli mfunge magoli. Tuwahitaji magoli sie. Okay. Ni katika kile kipengele cha takwimu za wiki. Ndio hizo bwana. Dakika ni 35 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi hewani ni Mambo Leo. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa katika channel yetu. Piga kura yako pale. Swali la siku ya leo linasema, Shalulile na Faisal, Yanga inataka kuunda jeshi la mabao msimu mpya. Simlisema jamani, timu ni mabao, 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 walisema kina nani? Okay, huyu anaitwa, anasema jamani, sasa sijui ni lugha gani imeandikwa. Mtu anisaidie jamani hapo kutafsiri. Kwa Kiingereza inaniambia kwamba give me a hug. Okay, I can hug you. Hi, how are you? Tugeukie sasa katika kipengele kingine hapa. Vincent anasema Simba na Singida itacheza lini? Ehe, hiyo mechi naitamani, Simba na Singida pale wale. Tutaona mbabe ni nani, maana kwa hali walioionyesha Singida jamani, walioionyesha jana, sijui kutatokea kitu gani, lakini hiyo mechi naitamani sana. Vincent, Simba Sports Club na Singida Black Stars watakutana katika kombe la CECAFA Kagame Cup kwa mwaka 2026 siku ya Jumamosi Agasti mosi mwaka 2026. Ni tarehe 1 mwezi wa 8. Simba na Singida wanacheza. Mechi hiyo ni ya kundi B ambalo lina timu zote mbili za Tanzania pamoja na Jamusi FC na Mogadishu City Club. Muda uliotajwa ni karibu saa 5 kamili usiku kwa saa za Tanzania, na mashindano hayo yatafanyika Kigali, Rwanda kuanzia yalianza Julai 24 hadi Agasti 8 mwaka 2026. Baada ya hiyo mechi sasa ya Simba na Singida, afu matokeo yanakuja. Singida apiga bao 5-0 dhidi ya Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba wanatamani kunirarua. Tugeukie katika kipengele cha ripoti ya uhamisho, ripoti ya usajili na tetesi kwa leo Julai 29 mwaka 2026. Tukianza na klabu ya Simba wa kimataifa. Usajili uliokamilika, Keletso Makgalwa anaripotiwa kukamilisha uhamisho wake kwenda Simba Sports Club akitokea Sekhukhune United baada ya klabu hizo kufikia makubaliano. Haya, hongereni sana Simba. Huyo Jafet anasema dada, habari za asubuhi uko makwetu Tanzania. Habari za hapa Jafet ni njema kabisa. Huku ni kwema kabisa, tunashukuru Mungu. Jafet Singida jana wamefunga mabao 4-1. Wamejua kunifurahisha, wamejua kuiheshimisha Tanzania, wamejua kuwa prove watu wrong walioona kwamba Singida si lolote si chochote, lakini uwanjani wakaenda kufanya mawonders. Wanasema usiwahi kumkatia kiumbe anayepumua tamaa, kwa sababu Mungu ni wetu sote, na ukiona jambo linakushinda usibadilishe Mungu, badilisha mbinu. Tetesi kwa klabu ya Yanga zinasema Neo Maema ameendelea kuhusishwa na klabu ya Simba, lakini amesema bado anaipenda klabu yake na hatima yake itaamuliwa hapo baadaye. Simba ilikuwa kwenye mbio za kumwania Peter Shalulile, lakini taarifa za karibuni zinaonyesha mchezaji huyo amejiunga na klabu ya Yanga. Jana bwana, kuna I think nani, kuna mtu jana ali comment akasema, tulikuwa tunazungumzia ile issue ya mwalimu Selemani Mwalimu, kwamba Simba wameamua kuachana naye, wameamua kumwacha. Kuna mtu akasema Simba waseme tu kwamba hawana hela. Yaani kwa kiasi fulani nataka kuamini. Kwa nini nataka kuamini? Shalulile amesajiliwa kwa pesa nyingi sana Yanga. Kwa hiyo inawezekana pia Simba walichoshindwa hapa ni mkwanja. Yanga wakasema pesa kitu gani? GSM. Haya bwana. Nipite na ujumbe wake. Nani huyu? Anakwenda kwa jina la Tito, anasema nikiwa Mozambique na kupata vizuri dada, Simba nguvu moja. Asante sana kutoka pale Mozambique. Nguvu moja. Na kweli wameamua kuwa na nguvu moja kwamba hakuna kuruhusu nyavu zetu ziguswe. Tukigeukia katika klabu ya Yanga, usajili uliokamilika ni usajili wa Peter Shalulile, mshambuliaji wa Namibia na nyota wa zamani wa Mamelodi Sundowns. Ametangazwa rasmi kuwa mchezaji wa Yanga na ni moja ya usajili mkubwa zaidi Afrika Mashariki msimu huu. Yanga Angel, msichana wangu ndio maana ananiambia nikashabikie Yanga, kuna raha. Ngoja na mimi nitafute timu aise na mimi niwe natamba nayo. Vincent anasema dada unatangaza kila siku, unaanza saa ngapi? Okay, kwa kipindi cha asubuhi naanza saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, kipindi cha Amka na Imba Nasi. Hichi kipindi cha mchana hichi kinaitwa kipindi cha Mambo Leo, ninaanza saa 5 kamili hadi saa 7 kamili za mchana, Jumatatu hadi Ijumaa. Tetesi zinasema kwamba Yanga pia ilihusishwa pia na Keletso Makgalwa, lakini inaonekana Simba ndio imefanikiwa kumaliza dili hilo. Ni kama bwana waliamua haya basi nyie pambaneni na Shalulile, si tumchukue Keletso. Shida iko wapi? Kwani nini? Angel anasema ndio hivyo mamangu, asante sana msichana wangu. Naona tukiangalia tetesi kubwa pale Ulaya, tukianza na klabu ya Arsenal. Arsenal inaendelea kufuatilia winga wa PSG Bradley Barcola, huku pia ikitajwa kumfuatilia Vinicius Junior, ingawa dili hilo linaonekana gumu. Liverpool inapambana na Arsenal katika mbio za kumsajili Bradley Barcola. Arsenal wanamtaka na Liverpool wanamtaka mchezaji huyo huyo, ndio wote hao kina Shalulile. Haya bwana. Bwana, ukiwa na kitu kizuri bwana chenye viwango, wanaokuwa wanakutaka wanakuwa ni wengi. Hawa wachezaji inaonyesha wana kitu cha ziada, kwa hiyo timu zinazowataka ni nyingi. Manchester United inatajwa kumfuatilia Ollie Watkins kama mbadala endapo kutakuwa na mabadiliko kwenye safu ya ushambuliaji.
Newcastle United imekamilisha usajili wa kiungo Alaji Bamba kutoka Monaco. Na tukigeukia pale Al Hilal ya Saudi Arabia imemsajili Crysencio Summerville kutoka West Ham katika moja ya dili kubwa za dirisha hili. Kwa dili kubwa zaidi za leo ni kwamba Peter Shalulile huyu tayari ni mchezaji rasmi wa Yanga Sports Club. Keletso Makgalwa ni mchezaji rasmi wa Simba Sports Club. Arsenal na Liverpool zikimwania Bradley Barcola. Newcastle imemsajili Aladi Bamba na Al Hilal ya mnasa Crysencio Summerville. Na tetesi zinasema kwamba Faisal Salum anarudi Yanga. Christopher anasema sister, eti kweli Faisal anaenda Yanga? Tetesi zinasema hivyo. Hivi ulishawahi kuwa na umbea alafu sasa kuna yule yaani una umbea wa moto alafu kuna yule shoga yako ambaye huwa mnapiga umbea, unampigia simu hashiki, unaona anachelewa, au kama mnaishi mtaa mmoja mpo karibu karibu, unamwita yani hauoni kama yupo, yani unahisi kichwa ni kama kinataka kupasuka. Sasa njooni hapa sasa niwape umbea wa Faisali. Kwenye michezo wasemi umbea, wanasema tetesi. Kiswahili. Okay, kwa sasa hakuna tangazo rasmi kwamba Faisal Salum, jina la uwanjani akifahamika zaidi kama Feitoto, kuwa amerudi Yanga. Hata hivyo, hali iliyopo kwa sasa ni hii hapa. Unanisikia? Tetesi za kurudi Yanga zimekuwa zikizungumzwa kwa muda, zikidai kuwa Yanga inamtaka Feitoto ili kuimarisha safu ya kiungo. Is someone there with me? Faisal bado anahusishwa na klabu kadhaa zikiwemo Yanga, Simba na hata baadhi ya timu za Afrika Kusini kutokana na kiwango chake bora akiwa ndani ya Azam FC. Kuna mtu tuko pamoja hapo? Faisal aliendelea kuwa mchezaji muhimu wa Azam FC na amesisitiza zaidi malengo yake ya uwanjani kuliko kuzungumzia uhamisho wake. Nyie zungumzieni kuhusu uhamisho, but mimi I'm just focusing with my dreams. Aya, huyo ni Faisal. Swali la kujiuliza mimi na wewe. Kuna mtu amesema hilo swali jiulize mwenye. Sawa, nimekusikia. Nimeusoma moyo wako. I have a strong feelings and I can feel that umeniambia hivyo, lakini haina shida. Acha basi nijiulize. Je, Faisal anaweza kurudi Yanga? Jibu ni ndio, inawezekana. Kwa sababu Angel anasema tuko pamoja my lovely mom. Asante sana msichana wangu. Napenda vile uko na misako kwa bako. Nikiwa nakutafutia ugali msichana wangu. Faisal anaweza kurudi Yanga kwa sababu kwanza ana historia nzuri na Yanga anaifahamu ndani nje kwa sababu amewahi kuichezea na mazingira ya klabu anayafahamu vizuri. Sababu ya pili ambayo inamfanya Faisal aweze kurudi Yanga ni kwamba Yanga imekuwa ikitafuta kuimarisha eneo la kiungo na wanaona kwamba Faisal anafiti kwenye hiyo sehemu. Sababu ya tatu ni jina lake linaendelea kutajwa kwenye tetesi za usajili. Sasa mi hapa kuna swali limenijia. Tukimweka Faisal, tukimweka Shalulile, tukamweka Kaleso, hawa wachezaji watatu, hizi timu kubwa Simba na Yanga wote walikuwa wanawataka yani. Sasa najaribu kuimagine labda timu moja ingewapata wote watatu. Hii ingekuwa balaa. Lakini hadi leo tuendelee sasa na tetesi.
Nilitaka kusema tuendelee na umbea, kumbe tu tuendelee na tetesi. Lakini hadi leo hakuna mkataba uliotangazwa rasmi na hakuna utambulisho rasmi kutoka Yanga na Azam FC unaothibitisha uamuzi huo. Kwa hiyo taarifa za Feisal kuwa amerudi Yanga bado ni tetesi tu, si taarifa rasmi. Lakini wanasema mambo yanaendelea chini chini, lolote linaweza kutokea. Lolote linaweza kutokea bwana. Ngoja sasa nifanye kitu hapa. Tetesi zinasema kwamba jamani, inabidi tu nizoee kusema tetesi. Usiku wa jana Yanga walifanya mazungumzo na kambi ya Feisal, ya Feitoto, na mazungumzo hayo yamesimamiwa na tajiri mwenyewe GSM. Bado dili liko kwenye hatua za awali, ila mazungumzo yamefanyika. Na Feitoto amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na Azam FC na hadi sasa hajaongeza mkataba mpya. Wewe unadhani kuna nini hapo? Niambie. Wewe unadhani kuna nini? Mazungumzo yamefanyika na yakasimamiwa na tajiri mwenyewe GSM. Usije ukakuta huyu tajiri ni mimi na sijui. Ukitoa ili hii herufi G inabaki SM. Salome Mlai. Kwa hiyo ndio hivyo, tetesi zinasema hivyo, mazungumzo yamefanyika. Lolote linaweza kutokea kuanzia sasa. Yanga hii inataka iwe tishio wallahi jamani Yanga. Mimi mnanitisha kwa kweli. Hii ni katika kile kipengele cha ripoti ya uhamisho kinakamilika kwa namna hii hapa.